Sasa hivi kazi wanapeana sana sasa hivi. Kila ofisi na watu wao.
Ah, ndio ilivyo. Sasa hivi wanapeana watoto wa mjomba, watoto wa shangazi.
Ah, hivyo yani kila ofisi na watu wao.
Udem rafiki yangu, ujue katika maisha yako usimwamini mwanamke akikwambia nipe namba yako nitakutafuta, usimwamini kabisa.
Ah. Mm. Mm.
Kwa sababu udem mimi jana nimekutana naye.
Ah.
Sawa. Mimi nilimwambia nipe namba yako, akasema mimi namba yako mimi siwezi kukupa, sio na nini. Longolongo kibao.
Wao wamechomesha mahindi.
Kashanichomesha, mimi sijaenda kazini leo kwa ajili yake.
Du.
Lakini hata hivyo si nimepumzika, kazi yenyewe kuzurura.
Ah. Vitu vyangu kabisa hivi.
Ah, hivi.
Eh, nakuja.
Au si?
Eh.
Poa.
Kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake, huyo sasa ndo nanga.
Dada. Dada. Sister. Mambo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Ah, unajua jinsi ulivyo, rangi yako, nywele zako, mwili wako, urefu wako, kweli msichana mzuri sana eh. Yaani ni vitu vyangu kabisa. Mimi naitwa Kizigo, naitwa nani sijui?
Kwa aisee, vijana sasa hivi unajua mna shida sana. Kwa hiyo kutoka kule kote kunisimamisha hapa kwa sababu ya hivyo. Kaka samahani. Umeona mimi najiuza? Yaani ukinitazama vizuri umeona mimi najiuza au umeona mimi chula? Eh?
Ah, hujanielewa vizuri, yaani hujanielewa, umenielewa vibaya tu.
Yaani wewe Hapana, sikiza nikwambie kwanza, alafu usinisimamishe, unasikia? Hivi uko Kimboko hujaona wanawake ambao wanajiuza? Eti kuna wa 2000, kuna wa 5000, kuna wa 10,000. Wewe ukiniona mimi najiuza, hebu nitazame kwanza vizuri. Tazama kwanza jinsi nilivyo. Kaka jiangalie tena jitazame, unasikia? Ukome kama unajifunza uache na kama maozo ukome.
Ah, kia, mimi nataka kujitambulisha tu, sio kama
Pumbavu. Kujitambulisha nini wewe bwana harusi? Au matangazo ya vifo? Nyoo, mtizame kwanza. Mbele uchezi tu utikisiki. Unajitia mwanaume. Mwanaume jokeli, mwanaume jafongo. Lao. Ha. Puuzi mkubwa yeye.
Hey.
Eh.
Ah, jau mwanangu. Najuta kumfuata mwanangu.
Mbona unaona anafanya fanya hivi mikono?
Ah, babu, ukiambia ananiangalia mimi mwanangu.
Eh.
Ah.
Vipi?
Mimi nimemfuata pale nimtongoze. Umeelewa? Kaanza kunipiga makelele, yani aibu, kila mtu ananiangalia mimi.
Ah, wewe naye Kizigo kama sio Gen Z bwana.
Mm.
Yaani bado upo kwenye maisha ya kutongozana kabisa yale yale kama maisha yale ya zamani.
Ah, sasa napataje mwanamke bila kumtongoza?
Ah, kwa mwanamke sasa hivi unaangalia vitu ambavyo vile yeye anakuwa anavitolea macho. Sawa? Wanawake wa sasa hivi ni simple sana. Kama mimi unaona mimi kwenye kazi yangu, usiamini kama mimi napata riziki kwa ajili tu ya kufanya maisha yangu yawe vizuri.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mimi target zangu zipo pia hapo hapo kwa wanawake.
Mm.
Ushanielewa? Yaani unachotakiwa kukifanya sasa hivi, unafanya kazi ambayo mwanamke anakuwa bila ya kile kitu ambacho unachokifanya yeye, maisha yake hayako sawa. Unakuwa unabandika kucha, unaweka kope, sawa.
Mm. Mm.
Hivi vitu viwili unaweza ukavizungumzia kwa udogo sana, lakini hivi vitu vinaweza vikakupa mapenzi makubwa sana.
Ah, wewe sikufikiria kabisa wewe.
Eh.
Unajua bana, sisi tumesoma tuna degree.
Mm.
Lakini nyinyi nimegundua watu wa mtaani mwanangu mna knowledge kubwa sana.
Mm.
Ah, sikuwaza kabisa ile. Kumbe mwanangu kumbe naweza nikamimi najitafuta tafuta 20,000 30,000.
Eh.
Kumbe ukaona kula kwa 6,000 tu.
Hi. Kwa hiyo nafikiri mimi kazi yangu hiyo, nafikiri ndio huku ndo naingiza hela nayo pata. Hela napata kupitia wao wanawake, sawa.
Mm.
Nitamtengeneza kucha bure, sawa.
Mm.
Nitamtengeneza kope bure, atanipa mapenzi, sawa.
Mm. Mm.
Na hela pia siku nikiwa nina shida, namwambia tu na shida hivi hivi. Wewe si unamjua demu wa bondeni pale?
Eh.
Diva.
Ah, ndio ndio.
Ah, sharuka naye sana. Yule analingia watu, sijui watu wanamfuata.
Ah, yule. Yule mwanalinga yule.
Mimi nisharuka naye sana ninavyokuambia mpaka dakika hii.
Du.
Kwa hiyo tafuta kazi ambayo itakufanya uwe karibu na wanawake. Sawa. Ukiwa na karibu na uwaridi lazima unukie.
Ah, ila kweli maana mimi pesa sina.
Hela hatuna.
Cho.
Hata mimi mwenyewe pia hela sina.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Lakini kwenye hili swala la mapenzi pia usiliwaze. Sababu hela kupe stress, mapenzi pia kupe stress. Tafuta kitu kimoja ambacho kinakuweka karibu na hao watu. Wewe mwenyewe utaniambia.
We Muha, vipi?
Vipi?
Safi kwema?
Safi.
Hebu nione hicho cha kukatia nyama. Hicho ndo nilikuwa nakitaka hicho. Mbona kina kutukutu hichi used eh? Imetumika?
Eh.
Imetumika? Basi tutanipunguzia bei. Naomba na kidishi.
Leta kwanza.
Nayo madishi. Naomba na madishi.
Hivi vyombo vina oda.
Okay, kwa mtu akihitaji vyombo utaratibu wako umekaaje?
Yaani mimi huwa na watu wangu na wakwenti. Nikikuwa naweza nikakupenda, nikavutiwa na wewe, nikafanya naye kazi kama mteja wangu sawa.
Okay, sawa, lakini mimi pia kuna vitu nilikuwa nataka. Nilikuwa nahitaji blender, nilikuwa nataka rice cooker, nilikuwa nataka pani ya kuangia mayai, nilikuwa nahitaji na sufuria. Ya, nikivihitaji hivyo vyote navipataje? Kwa sababu mimi sitahitaji kulipana kwa 1000 moja. Nilikuwa nataka nikulipe cash. Labda ungeniambia ili ukija ukute hela yako iko kabisa imeshatimia.
Yaani mimi nilikuwa nasema kwamba oda zangu.
Ndio.
Dada. Una haraka mwenyewe. Mimi na vyombo hapa nauza, nakopesha na vizuri.
Na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani.
Kwa hiyo sasa hujanipa hiyo namba yako nikamwambia.
Jamani, sasa unanifuata hadi nyumbani.
Hujanipa. Kwani ni shida gani jamani? Eh? Mimi bwana ni njema tu.
Sasa mimi nimekwambia sina hela, mimi hivyo vyombo nalipaje jamani, na pesa gani? Mtu mwenyewe ndo kwanza nimemaliza chuo mwaka huu, nipo tu nyumbani nimekaa, na ilipaje hiyo pesa?
Wewe usijali. Unalipa pesa ambayo Mungu hajawapendelea. Wewe Mungu amekupendelea jamani. Rangi nzuri, mwenye mzuri. Eh? Ndio vitu vyangu mimi hivi. Mimi nikupata bure vote.
Kweli?
Hey.
Yaani hivyo unanipa mimi bure?
Bure kabisa.
Basi karibu ndani.
Mwenyewe.
Hamna mtu, nipo mwenyewe. Kweli?
Haya.
Leta nikusaidie. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Asante.
Nisaidie. Karibu mgeni.
Asante.
Hapo ndo nyumbani kwetu.
Alafu kuna kingine.
Nini? Kumbe una vyombo vingi. Basi ngoja nikakuchukulia hata maji upoze kiu.
Kama kuna juisi ya baridi maji.
Haya, usijali.
Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake.
Upo kimya?
Habari?
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi?
Sawa.
Mbona na vyombo hapa?
Huyu Muha ameniambia,
Subiri. Wewe mwa
Ni Muha.
nani?
Muha.
Wewe unaitwa nani?
Semani Kiziki.
Wewe ushakusikia kuna muha anaitwa Selemani? Na hivi vyombo?
ameniambiaje? Ata ananipa bure niwe navitumia ndani.
Wewe una kiwanda wapi baba?
Babu nimwambia hivi, hivi vyombo mimi nitakuwa nakukopesha nalipa kidogo kidogo.
Ehe. Kazi kakwambia anafanya kazi gani huyo? Wewe kabila gani? Taja kabila lako.
Mimi Mzalamu.
Kwa kuna Mzalamu muha sasa hivi.
Yaani Muha ni kazi tu ndio
Ah, kwa una kiwanda watengeneza hivi vyombo. Ukao unawapa watu bure. Huyo kakwambia ana kazi?
kukopesha.
Huyo kakwambia ana kazi ya kukulipa?
Kukopesha.
Dada, mbona nifanya hivyo dada? Mimi nakwambia sina kwamba namkopesha jamani.
Saidi.
Dada, mkaka. Mimi nimeambia namkopesha nampa kidogo kidogo.
Mpo ofisini?
Ah.
Tenganisheni vichwa.
Ah.
Vichwa wekeni upande mmoja, miguu upande mmoja. Katikati.
Basi.
Uko na nani Saidi?
Ndio hivyo.
Subiri. Subiri. Uko na nani?
Ah.
Mpo watatu. Haya, njooni na toyo, kuna mzigo mwingine, njooni na toyo.
Ongea naye basi mwambie jambo
Njooni na toyo, kuna mzigo mwingine. Haya. Nini ulikuwa unasema?
Unasikia kaka? Mimi bana sikia. Mimi bana mimi sio mzoefu hivi vitu. Ndio kwanza siku yangu ya kwanza mimi. Umeona?
Siku ya kwanza nini?
Yaani
Nakusikiliza.
waniambia ndio njia rahisi ya kupata
Kupata nini?
wanawake.
Aha, kwa hiyo mlivyokaa mkazungumza kwamba sasa kwa Nanga pale kuna wanawake wepesi ila
Mimi nimekutana naye tu njiani. Umeona?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio hivyo nini?
Yaani ndio tukawa kunishauri mimi ndio hapo ndio sehemu ya kwanza. Nisamehe brother.
Ah, kabla sijakusamehe ubunifu wako ndo kakutuma uje hapa, si ndio?
Mimi nimesoma na degree lakini sasa kazi hamna.
Ah, ndo kaona sasa kazi, uchukue vyombo, utembeze, uwarubuni watoto wa watu, si ndio? Ah, njoo kuonyesha kazi baba, simama.
Ah. Ah, la.
Wewe una kazi una?
Ah. Unanisamehe.
Una kazi una?
Ah.
Ah, twende kuonyesha kazi baba.
Kaka.
Atakubeba sasa. Nyanyuka taratibu, nitakubeba.
Ongea naye basi.
Njoo sasa nikuonyeshe kazi huko.
Ah.
Mtu unanyanyuka unyanyuka.
Ah.
Naongea na wewe.
Brother, brother.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.